Well, wanasema Kiafrika Afrika, ukiachana na mpenzi wako kwenye mahusiano, basi wengi wanaamini kwamba uadui lazima unakuwepo, kwa maana ya kuwa ushikaji nao unakufa. Lakini pengine hili linaweza likawa tofauti kwa baadhi ya couples ambazo huwa zinajitambua na kujielewa, kama couple iliyokuwa hii ilikuwa ni couple kati ya Vanessa na Jux.
Yeah.
Umeona eh?
Yes.
Sasa Vanessa amekuwa ni mtu ambaye hana noma kabisa sasa hivi. Umeona kwa mfano kama jana watu wameshangaa kuona Vanessa kaenda kucomment kwenye page ya Jux.
Kwenye page ya Jux.
Ehe, wengi wameenda kumwambia dada, vipi tena, mbona kama unajikomentisha na vitu vingine kama hivyo, sio?
Unajua shida watu wamezoea kwamba eti mkiachana vita ni uadui kama wote.
Ehe, wanaamini uadui unakuwepo. Yeah. Na nimependa kwa sababu Vanessa kaenda kucomment kwenye kitu ambacho Jux, hiki tunasema ni kitu cha kimaendeleo, kwa sababu hii ni post ambayo inahusisha yeye kupromote ujio wa album yake mpya ambayo anaita The Love Album.
Albamu yake.
Sasa Jux aliweza kuandika kupitia caption akasema, "I'm usually somewhere between saving money and telling my people I deserve nice things.
Okay.
Hashtag African boy in court. I mean African boy rain and raincoat. Wait for it. We don't play this time." Sasa kwa Kiswahili labda alichokimaanisha Jux hapa anasema nipo katika sehemu ambayo ninahifadhi ama najiwekea akiba ya pesa zangu na kujiambia mwenyewe kwamba nahitaji kupata vitu vizuri, au sio?
Yes.
Akaweka hiyo hashtag African boy raincoat na kuelezea maneno mengine hapa mwishoni, hashtag ni ya The Love Album, kwa sababu anasema wait for it, subiri kwa hiyo, this time hatujaja kucheza, tumekuja kufanya kazi, au sio?
Kufanya kazi, hakuna kucheza.
So The Love Album inakuja, na kama umekuwa ukitembelea akaunti ya Jux hivi karibuni, unaweza kuona amekuwa akishare kuna baadhi ya viatu ambavyo vimepigwa logo ya kwake.
Viatu na hata cover za simu, yale makava ya simu ya African Boy.
Yeah. Umeona. So ana bidhaa mbalimbali katika brand yake ya African Boy, au sio?
Jamaa anajituma sana.
So Vanessa naye akaja kucomment hapo, ameweka tu ni emoji fulani hivi kuonekana pengine kapenda alichokiposti Jux na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah, amependa, amekubali.
So it's a good thing kuona kwamba hawa ma ex, sababu huyu ni kama ex wake, umeelewa eh?
Ni ex wake wewe kwa sasa hivi.
Yeah, wanasapotiana na vitu vingine kama hivyo.
Unajua ilikuwa ni ngumu sana kumuona Vanessa pengine asisupport labda biashara ya Jux au maendeleo ya Jux, ni ngumu sana. Vanessa ukimwangalia ni binti ambaye ana akili.
True that.
Tumemzungumza juzi hapa the ambavyo anapiga harakati, anapambana kutafuta maisha. So amesoma, ni ngumu sana kumuona mwanamke wa aina ile pengine akichukulia mahusiano kama ugomvi, umeona, au bifu, unajua zile, yani ni wachache sana. Kwa Vanessa ni mwanamke ambaye pengine anapenda zile harakati za Jux, umeona, hustling za mtu mwingine yoyote yule. Maana pia ilikuwa ni rahisi sana kusupport na kuachia comments hapo kwa kuona kile ambacho anakifanya Jux ni bora zaidi. So kwake yeye nadhani ni kawaida kufanya hivyo kwa sababu hakuna ugomvi ambao upo pengine kati yao, mweke beef la milele afu ni issue ya maendeleo. Kwa hiyo ni bora kama kuna kitu ambacho anakifanya mwenzako una support.
So Vanessa vile vile akaenda kwenye Insta story yake na kuweza kuweka post nyingine ambayo binafsi mimi nimeitafsiri kama ina reflect kile ambacho alikiandika ama kucomment kwenye page ya Jux.
Amekiandika kule kwenye post ya Jux. Okay.
Umeona? Akaandika kwamba just because you lost me as a friend doesn't mean you gained me as an enemy. I still want to see you eat, just not at my table. Narudia, just because you lost me as a friend doesn't mean you gained me as an enemy. I still want to see you eat, just not at my table. Sasa kwa Kiswahili ama tafsiri ya lugha iliyozoeleka anasema kwamba hata kama umenipoteza mimi kama rafiki yako, hii haimaanishi kwamba umenipa sasa hivi tumekuwa maadui ama tumepatana na kuwa maadui.
Kama rafiki yako. Maadui. Yeah.
Umeona, bado nataka kukuona ukiendelea kuenjoy kula na vitu vingine kama hivyo, hata kama sio kwenye meza yangu, unajua zile, yani nakutakia mema na nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So hii pengine ina reflect kile kitu ambacho amecomment kwenye page ya Jux kwamba yes, tumeachana, lakini pia haimaanishi tumekuwa maadui.
Amekiandika kule.
Urafiki umepotea, lakini haimaanishi tumetengeneza uadui, au sio?
Yeah. Hizo zinaitwa akili chanya, maana kuna akili hasi na akili chanya. Hizo ni akili chanya ambazo Vanessa kikweli anazionyesha, na itakuwa ni kitu kizuri zaidi pia kwa wengine kuiga. Unajua, kwa sababu tumezoea mwanangu, katika jamii yetu hii watu wakiachana hakuna kupigana simu mzee, hakuna message, ni bifu yani.
Yeah.
Ukimwona mwenzako anakuja kule unapita kushoto. Mtu labda anafanya kazi ni ngumu kusupport, anafanya biashara ni ngumu kusupport, lakini kwa Vanessa kiukweli ameonyesha akili chanya, na hii ni issue ambayo kiukweli kwangu mimi pia naipenda, imenivutia.
Au sio?
By the way.
Sawa, sasa wewe mwana SNS una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.